Mtoto wa Nabi awalipua marefa. Kocha wa Yanga leo Jumapili anaanza kuitumikia adhabu yake ya pili ya kusimamishwa kufuatia kuwatolea lugha chafu waamuzi kwenye mchezo dhidi ya Ihefu, lakini mwanaye wa kiume amemtetea baba yake akidai kuwa anachokifanya makocha kibao atafungiwa tu. Hedi Nabi ambaye anafuatilia ligi kuu bara kwa ukaribu kupitia mtandao moja kwa moja akiwa kwa Ubelgiji amekiambia chombo cha habari nchini bado anashangaa imekuwaje baba yake anafungiwa mechi tatu hali ya kuwa alishaadhibiwa pale pale uwanjani. Hedi alisema aliongea na baba yake mara baada ya mpira kumalizika, ambapo alipomuona anakimbilia vyumbani aliwafuata waamuzi hao na kuwaomba radhi kwa yote yaliyotokea. Na nukuu alichokizungumza: "Sijajua kwa nini wamemfungia, bado ninashangaa na hata yeye anashangaa. Tulimuona anakimbilia vyumbani, tulishtuka, lakini tulipoongea naye akatuambia alikwenda kuwashukuru na wala hakutoa lugha kali, lakini baadaye akaona wamemfungia, alisema Hedi na kuongeza kwamba, naendelea kunukuu, "Unajua makocha wanaadhibiwa kila sehemu, tunaona hata huku Ulaya wanaadhibiwa, hakuna shida kama mtu anafanya makosa, lakini unaona kocha amepewa kadi pale pale uwanjani na bado baadaye anafungiwa kwa kusikiliza upande mmoja pekee bila hata kutakiwa kujieleza. Hii nimeiona Tanzania pekee. Tuliona hivi karibuni kocha wa Liverpool alifanya makosa, lakini kwanza akatakiwa kujieleza na baadaye akaadhibiwa. Huo ndio ustaarabu wa kutoa haki, lakini bado ni changamoto kwa kuona haki ya Tanzania, alisema Hedi. Aidha, Hedi alisema makocha wengi watafungiwa kutokana na makosa mengi ya waamuzi, ambapo kwa klabu zenye presha kubwa ni vigumu makocha kuvumilia. Alisema changamoto nyingine anayoiona, waamuzi wanatakiwa kujifunza lugha mbalimbali hasa Kiingereza, kutokana na kutafsiri wametolewa lugha mbaya hali ya kuwa ni tofauti. Na nukuu alichokizungumza: "Niliangalia mechi ya Ihefu vizuri tu, unaona mwamuzi anaitwa na mwamuzi wa mezani anaambiwa na kwenda kutoa kadi haraka kukimbia. Nafikiri wanaendesha ligi wanaweza kuona yule mwamuzi hakuwa anajiamini. Nafahamu kuna shida ya waamuzi kutumia kanuni hizo vibaya, lakini wanapaswa kutibu kiini cha tatizo. Kusema ukweli, hata kama kuna makosa ya kibinadamu, lakini Tanzania inachosha. Kuna vitu vya wazi kabisa kila mtu anaviona bila hata kupata msaada marudio kupitia video, lakini unakuta mwamuzi anaamua vingine. Nadhani makocha wanatakiwa kuthaminika kwanza, kuhakikisha waamuzi wanaopewa hizi mechi ni watu sahihi wanaofuata na kumudu kuchezesha mechi, vinginevyo waamuzi wataendelea kufungiwa sana, alisema Hedi Nabi. Nabi amefungiwa mechi tatu, adhabu iliyotolewa na kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi iliyotolewa juzi na bodi ya ligi ya Tanzania. Adhabu hiyo ni ya pili kwa Nabi tangu atue nchini kuanza kuifundisha Yanga, ambapo pia msimu uliopita alipewa adhabu kama hiyo. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, kisha pamoja na kucomment.